Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الناس، ndugu zangu Waislamu, nimewatoa mbali nikitaka kujenga msingi wa mazungumzo yangu haya ili mpate kunifahamu sasa hivi na baadaye. Na mazungumzo yangu haya ni kutaka kuwatahadharisha nyinyi mnaonisikiliza na watakaoupata ujumbe huu kwa namna yoyote, kuwatahadharisha dhidi ya janga kubwa, balaa zito la ushoga na ndugu yake usagaji. Na mazungumzo yetu haya yatagawanyika katika sehemu nne ambazo huenda tukazizungumza katika hutuba zetu tatu au hata zaidi, inil hayatu baqiya. Lengo ni kuwakumbusha nyinyi uongofu na muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusu jambo hili, kadhalika kuwatahadharisha nyinyi Waislamu na hata wasio Waislamu juu ya jambo hili baya na kuwaelezea madhara yake na athari zake mbaya kama tutaliacha jambo hili likuwe na lienee. Wakati huo huo tukiutekeleza wajibu wetu sisi wa kuwakataza watu mabaya na maovu, ili tuwe tuna udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba na sisi tuliweka mchango wetu mdogo wa kuwakumbusha ndugu zetu juu ya hatari ya jambo hili. Wa idh qala ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Katika suratul A'raf Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutajia kisa cha wale watu wa Sabato na makosa waliokuwa wakiyafanya, kisha akatutajia waliokuwa wakiwakataza wenzao uovu. Wakatokea watu wakawaambia wale wanaowakataza wenzao uovu, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum adhaban shadida, kwa nini mnawapa mawaidha watu ambao tangu hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaangamiza hawa au atawaadhibu adhabu kali? Waacheni tu bwana. Qalu ma'dhiratan ila rabbikum, wakasema ni kuweka udhuru kwa Mola wetu, kwa Mola wenu, wala'allahum yattaqun, na huenda wao wakawacha Mungu wakaelewa. Lakini pia tunayazungumza mazungumzo haya kuunga mkono na kuwatia nguvu viongozi wa serikali waliosimama kidete kwa kutumia mamlaka yao katika kulizuia jambo hili na kulikataza, kwa sababu jambo hili lilivyo na mweko wake, mabwana wakubwa hawa yahtajuna shay'an min at-ta'yid, wanahitaji kutiwa nguvu kulingana na jambo hili lilivyo. Jambo la ushoga nyinyi mmelisikia sana na mtaendelea kulisikia sana, kwa sababu jambo hili linaendeshwa kimkakati ili mlizoee na mlione ni la kawaida, kama mlivyoyazoea mambo mengine na mkayaona ni ya kawaida. Nyinyi mliokuwepo miaka 20 nyuma au zaidi ya hapo kidogo, mlikuwa mkistaajabu na kushangaa mwanamke anayetoka nje ya nyumba yake akiwa amevaa sketi ya kumbana au suruali ya kumbana, huku ameziachia nywele zake. Mlikuwa mkimshangaa sana na mkimuona ni mtu wa ajabu aliyekosa maadili, na huenda akazomewa, akapigiwa miruzi, akapigiwa kelele, mpaka akadhalilishwa na kunyanyaswa kwa sababu ya kitendo hicho alichokifanya ambacho kwa mbele ya macho ya watu ilikuwa ni kitendo kibaya. Lakini sasa hivi jambo hilo haliwezi kutokea. Jambo hilo nyinyi mshalizoea na macho yenu yameshazoea kuliona. Kwa hiyo si jambo la ajabu tena, si jambo la kushangaa tena, si jambo la kuwapigia kelele na kuwakebehi tena, bali atakayeshangaa kwamba mwanamke amevaa suruali, yeye ndiye watu watamshangaa kumuona kwamba yuko dunia gani huyu, mbona amechelewa sana, mbona maisha ndiyo yalivyo, mbona ni kawaida, mbona ni mavazi tu hayo. Watu watashangaa kwa sababu jambo limeshazoeleka. Kwa hiyo hata jambo hili pia mnaliona linavyosemwa, mkawa mnalipinga na kulipuuza, lakini baada ya muda, kwa kuwa ni jambo la kimkakati, nyinyi mtalizoea na athari mbaya itaingia katika jamii yetu na majumba yetu. Jambo hili limeshikiliwa bango sana na serikali za nchi za magharibi, wakatunga sheria, wakaweka kanuni za kuliruhusu jambo hili na kulikubali. Kadhalika wakaweka sheria na kanuni kwa yeyote atakayelipinga na kulikataa apate adhabu kali. Sio tu serikali, bali hata asasi za kiraia za kimataifa jambo hili wamelishikia bango na nyinyi mnaliona. Cha kusikitisha zaidi, hata asasi za kiraia baadhi yake zinazopatikana katika nchi zetu, nao eti wanalishika jambo hili na kulieneza kama vile ni ajenda ya msingi kwetu sisi. Kadhalika jambo hili limeshikwa na vikundi vya watu wakilishikia bango, wakilitangaza na kuliunga mkono. Kadhalika hata mtu mmoja mmoja wamekuwa wakilishikia bango na kulisema, ima kuliunga mkono au kuthibitisha huyo mtu kwamba mimi pia ni katika hao mashoga. Jambo hili limekuwa ni ajenda katika uwanda wa kisiasa, kiasi ambacho mwanasiasa atakubaliwa na kuungwa mkono kwa kulikubali jambo hili au apingwe na kuadhibiwa kwa kulikataa jambo hili. Wanasiasa wale wanaotaka kuingia kwenye madaraka sasa hivi wakiwa katika kampeni zao, basi katika swali la msingi watakaloulizwa, wewe unatoa mtazamo gani kuhusu ushoga? Ni kama vile ushoga au usagaji ni moja miongoni mwa mahitaji ya msingi ya mwanadamu. Bali hata viongozi wetu wa hizi nchi zetu ambao wanalipinga jambo hili wamekutana na adhabu mbalimbali kutoka kwa mabwana wakubwa hao. Itategemea huyu kiongozi ni kiongozi wa kiwango gani. Akiwa ni kiongozi mdogo na yeye sio mtu wa maamuzi ya mwisho, atapata adhabu kulingana na ukubwa wake. Ataambiwa, wewe katika mkoa wako hatutakupa jambo hili, wewe katika wizara yako hatutakupa jambo hili, wewe tutakuadhibu kwa hili. Moja katika adhabu tutakayokupa wewe, hatutakupa visa wewe ya kuingia katika nchi yetu. Maana ni kama vile nchi yao ni Madina, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au ni Makka, mji ambao ndani yake iko Baitullahi alharam, wa man dakhalahu kana amina. Jambo baya zaidi, jambo hili la ushoga sasa linapenyezwa katika viunga vya dini, na wenzetu wameshalegea na kulainika, na baadhi ya madhehebu yao yamelikubali jambo hili, wengine wakiliunga mkono, wengine katika viongozi wanaosimama katika madhabahu wakajitangaza kwamba wao ni mashoga. Huku kwetu liko gumu kidogo, kutokana Na ule umadhubuti wa mafundisho ya dini yetu. Mafundisho yetu yako wazi na yamekata kila jambo. Kwa hiyo pamekuwa pana ugumu. Lakini pamoja na hayo watatumika baadhi ya watu, tena wengine ni wale ambao nyinyi mnawasikiliza na kuwathamini. Mufti Menki, sijui mufti kitu gani huko, mkawaangalia katika YouTube, mkatumiana clip zao katika WhatsApp, mkawasifia, mkamuona huyu ni mtu ana sura ya dini na ni mufti kabisa bwana. Haya, anapoulizwa kuhusu ushoga anatoa jawabu lililojaa kichefuchefu, jawabu la kisiasa linalolirahisisha ili jambo na kutaka kulijuzisha. Halafu baada ya kuwa watu wamelielewa jambo lile na kuliweka wazi, anarudi tena kusema kwamba hapana, mimi hamkunielewa. Sisi tumekuelewa, lakini pia hatuja kuelewa. Tumekuelewa ulichokisema kwa sababu tunajua ajenda hii inapenyezwa, lakini hatuja kuelewa katika ulichokisema kwa sababu jambo hili katika dini yetu halikubaliki. Kwa hiyo wanapatikana watu wanaulizwa kuhusu ushoga na usagaji, wanalijibu kisiasa na kulirahisisha. Wanalirahisisha jambo ambalo kwa jambo hilo ndio ilikuwa ni sababu ya kuangamizwa umma mzima kwa adhabu kali kabisa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wama hiya min adh-dhalimina bibaid, na jambo hilo, adhabu hiyo haiko mbali kwa madhalimu wengine. Allah anasemaje katika suratu Hud? Walamma jaat rusuluna lutan si'a bihim wa dhaqa bihim dar'a wa qala hadha yawmun asib. Walipokuja mitume wetu kwa Nabii Lut, Nabii Luti alihuzunika na akadhikika juu yao. Ni jambo la ajabu sana. Manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala katika makarimul akhlaq walionayo, katika tabia njema walizonazo, walikuwa wakipenda wageni na wakiwakirimu. Na wageni hawa hawa katika aya za nyuma yake walitoka kwa Nabii Ibrahim, na historia hii mnaijua, wala hawajui Nabii Ibrahim akawaletea kondoo, akawaletea ndama aliyenona. Wale manabii ni wakarimu, lakini Nabiyullahi Lut alipata dhiki na kuhuzunika baada ya kutembelewa na wageni wake hawa, kwa sababu wageni hawa walikuwa ni wamekuja kwa sura ya kibinadamu, vijana watatu wanaopendeza kabisa. Waqala hadha yawmun asib, akasema Nabii Lut, hii leo ni siku nzito sana. Wajaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, na wakamjia watu wake wakija mbio mbio. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na kabla ya hapo watu hawa walikuwa wakifanya maovu, hili ovu hili la ushoga hili. Qala haulai banati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tuhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Nabii Luti akawaambia, mabanati wangu wapo hawa, wao ni wataharifu zaidi kwenu nyinyi kuliko hawa wanaume. Basi hakuna miongoni mwenu mtu muongofu aliongoka? Akawaambia wenzake kwamba haya ni makosa tunayoyafanya jamani. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Wakasema kumwambia Nabii Lut, wewe unafahamu kwamba sisi hatuna haki na mabanati wako, unajua sisi tunachokitaka bwana, tuwataka hawa wanaume. Qala law anna li bikum quwwatan au awi ila ruknin shadid. Nabii Lut akasema, lau mimi ningelikuwa nina nguvu mimi, basi hukumu yangu kwenu nyinyi ingekuwa nyingine kabisa, au ningelijifunga katika nguzo madhubuti kabisa. Qalu ya Lut inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk faasri biahlika biqit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Wamefika nyumbani kwa Lut, wanautikisa mlango na kutaka kuuvunja. Umma umefika, unawataka Lut awape wageni wake wakawafanyie mambo machafu. Nabii Lut hana nguvu ya kuzuia umma wote ule. Wale Wageni wakamwambia, wewe Luti, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, hao hawatakufikia wewe, wapuuzi tu hao. Sasa cha kufanya, ondoka wewe na watu wako kwa haraka kabisa, usiku ungalipo, uondoke hapo wewe na watu wako, na msigeuke yeyote miongoni mwenu, asigeuke isipokuwa mke wako, kwa sababu mke wako utampata msiba ambao utawapata hao watu wako. Inna maw'idahum as-subh, ahadi yao watu hawa waliokuwa wakifanya tendo la kulawiti ni asubuhi. Alaysa as-subhu biqarib, je, asubuhi si karibu? Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Ilipofika amri yetu tukaufanya ule mji juu chini, ukatekwa na malaika, ukapandishwa juu, mimi sijui ni kilomita ngapi, ukageuzwa, halafu ukanyeshezewa mvua ya mawe yanayotoka motoni huko. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama hiya min adh-dhalimina biba'id, na jambo hilo, adhabu hiyo haiko mbali kwa madhalimu wengine. Ndugu zangu katika imani, mazungumzo yetu haya ya leo tuyafanye kuwa ni sehemu ya kwanza katika zile sehemu nne ambazo tutaizungumza maudhui hii. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafartahu. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina